Mheshimiwa DC wetu hapa na mbunge wetu Mheshimiwa Kamonga na wananchi wote wa Shauri Moyo, wananchi wote wa eneo hili. Kwanza kabisa nawapongeza na kuwashukuru kwa kutupa eneo kubwa kwa ajili ya kujenga chuo hiki cha ufundi na ufundi stadi. Kama mnavyofahamu, kazi hii ilikuwa ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kila mkoa wa Tanzania uwe na VETA yenye hadhi ya mkoa, halafu kila wilaya ambayo haina VETA ya mkoa tujenge VETA yenye hadhi ya wilaya. Kwa maana hiyo, VETA hii ni VETA ya mkoa wa Njombe. Ni kwa vipi Mheshimiwa Kamonga ameweza kuivuta ikaja Ludewa sijui, lakini anavyojua huyu ni mpambanaji na mpiganaji kweli kweli, anaweza kuvuta maendeleo hapa Ludewa. Kwa Mheshimiwa Rais alitoa maagizo hayo. Ujenzi kama mnavyoona umefikia zaidi ya asilimia 95. Tunahitaji takriban shilingi milioni 400 kukamilisha kila kitu hapa kianze kufanya kazi. Hivi vyuo vinne ambavyo vilikuwa tunamalizia wakati ule alivyoingia madarakani Mheshimiwa Rais, kilikuwa cha Rukwa, cha hapa Simiyu na Geita. Lakini sasa hivi tumeanza na tunaenda kwa kasi ujenzi wa chuo kama hiki mkoa wa Songwe. Kazi kubwa ambayo itafanyika hapa ni pamoja na kuangalia mahitaji ya maeneo haya ambapo vijana wakifundishwa hapa wanaweza wakajiajiri na wakaajirika mara moja. Kazi hiyo huyu kiongozi mkuu wa VETA anafanya pamoja na mkuu wa hapa, ataendelea kufuatilia vile vile kuwajiandaa kwa ajili ya uvunaji wa chuma cha Liganga, kwa sababu kutakuwa na viwanda na mitambo mingi sana hapa. Vijana wa hapa waweze kuandaliwa kupata ajira katika eneo hilo. Tumezungumza vile vile shughuli nyingine za kiuchumi hapa kama kilimo cha miti ambacho kwa kweli Njombe mnafanya vizuri sana na mkoa wa Iringa. Patahitajika pengine kuwa na utaalamu wa kuongeza thamani ya mazao ama hapa au vyuo vingine kati ya hapa na upande wa Iringa, lakini tutashauriana na DC yuko hapa, kiongozi wetu wa kijiji yuko hapa, tena kushukuru sana viongozi wa mila wako hapa, Mheshimiwa mbunge yuko hapa, lakini na nyinyi wananchi mtakachoona kitu muhimu, utaalamu ambao mnadhani ni muhimu sana kwa vijana wetu, msisite kuwasilisha ili tuhakikishe kwamba tunakidhi matakwa. Maelekezo ya rais wetu ni kwamba elimu tunayotoa iwe na ujuzi wa kutosha kumwezesha mtoto akimaliza shule aweze kufanya shughuli zake mwenyewe au ajiajiri au ajiriwe. Jambo moja ambalo huenda likafanyika katika baadhi ya vyuo vyetu hivi ni kuingia makubaliano na sekta binafsi. Kwa mfano, kupata mtu anayezalisha furniture, samani, viti, vitanda, ujenzi wa useremala mzuri sana. Akipatikana mzuri sana, kama hajapatikana hapa Ludewa, sema amepatikana pengine Kigoma, akakaguliwa akaonekana yuko vizuri sana, baada ya kutangazia nchi nzima, tunaweza tukaomba tutafute ardhi ya kumwazima aweke kiwanda karibu, hicho kiwanda kitumike kufundishia vijana wetu hapa, ili vijana wanaenda kiwandani wanajifunza, yule anazalisha anauza. Kwa maana hiyo pengine hatuhitaji kumlipa kwa sababu tunampa nguvu kazi, lakini anatoa fursa kwa vijana wetu kuweza kujifunza. Hilo ni eneo moja tu, lakini nilikuwa nije na bodi ya VETA hapa, lakini tumeamua baadaye tutakutana Dodoma kwa shughuli hiyo. Tutafanya hivyo kwa VETA zote hapa nchini. Tungependa kama kuna mtaalamu wa kushona nguo vizuri, na tumetangaza nchi nzima, tumeona wataalamu wako wapi, tumetafuta watu wanaojitegemea, wamewafanyia tathmini, tukasema huyu anafaa zaidi, tuingie naye mkataba, awe na kiwanda karibu na VETA yetu, watu wajifunze kupitia kwenye kiwanda cha pale, wafundishwe darasani waende, kwa sababu sio lazima ukitoka chuo kikuu, ukitoka chuo cha Arusha Tech na kadhalika ukawa na utaalamu, kwa sababu taaluma nyingine zina ubunifu. Ubunifu mwingine pengine ni wa kuzaliwa au utundu tu. Lakini kwa vyovyote vile sisi tunaona kwa kuwa na chuo hiki, kwa kumaliza shughuli yake, tutawaandaa vijana wa hapa vizuri sana, na mtaona wengine watakuja kutoka mbali. Kwa hiyo uchumi hapo utachangamka. Na wapongezeni sana, na ndio maana naungana na wenzangu kwa kusema, nikisema Dr. Samia mnasemaje? Dr. Samia? Dr. Samia? Haya, Kamonga huyu mheshimiwa mbunge aliyepigania na Pigania ardhi hii na hati, na yeye mwenyewe ameniomba radhi alivyokuwa ananisumbua, kwa sababu kila mara yuko kwenye dawati langu bungeni, ananipigia simu mpaka usiku asiponipata, lini tunaanza kazi, lini tunaanza kazi. Bahati nzuri kazi imeanza. Sasa ananisumbua na vitu vingine, kituo cha afya na kadhalika na kadhalika. Huyu ni mbunge ambaye ingekuwa ni sehemu nyingine wangesema 2025 kwake kazi iendelee, yani maana yake tuendelee nayo vipi bwana? Kwa hiyo Mheshimiwa Kamonga, kazi iendelee, kazi iendelee. Mheshimiwa Kamonga, kazi iendelee. Tunaye na tutaendelea kuwa naye. Na Mheshimiwa Mhagama kama kazi anayofanya ni nzuri kiasi hiki, sijui kama kuna sababu ya kuhangaika hangaika sana. Au vipi jamani? Lakini kubwa kuliko yote, kubwa kuliko yote kwa wananchi hapa, labda hamtaenda kwenye mkutano. Kwa rais ambaye anapambana kuleta vitu kama hivi. Simuona eh? Sasa nyie si mkiona hapa hiki chuo. Nendeni sasa Rukwa mtaona kingine kama hiki. Nendeni Songwe tunajenga kingine kama hiki katika mikoa yote. Na tangu 2021 ingie madarakani amesukuma vitu kama hivi. Sasa tunajenga na VETA nyingine za ngazi za wilaya katika maeneo mengine. Kwa mfano Njombe, tunajenga Njombe DC, tunajenga vile vile chuo cha VETA. Kwa hiyo wilaya zote ambazo hazina chuo cha mkoa zitakuwa na VETA hapa Tanzania. Jamani, hii kupata kutokea, huo ndio ukweli wenyewe tu. Hata watu wakichukia, lakini tunasema ukweli. Kwa kiongozi kama huyo, kwa rais kama huyo ambaye anajitahidi kuandaa vizazi vijavyo, lazima tumuunge mkono. Wako watu kazi yao watakuwa ni kukosoa. Sawa jamani, eh? Sisi ambao tunaona maendeleo tusiwe wavivu kuyasemea. Tusiwe wavivu ya kufanya nini? Kuyasemea. Mtakuja kutoa fursa kwa watu ambao wataona mapungufu. Kwa hiyo nimekuja na barabara nzuri ya zege kilomita 50. Kuna mtu atasema barabara haijakamilika, analalamika. Jamani, sijawahi kuona barabara ya zege ndefu kiasi hicho. Kwa hiyo lazima tuseme tuna barabara ya zege imejengwa na naona uchimbaji unaendelea, barabara itakamilika. Au sio jamani? Kwa hiyo tusipojifunza kusemea mazuri tunayoyafanya, watakuja watu watatuambia ambaye hajafanyika, alafu baadaye tutakata tamaa, tutadhani nchi haina maendeleo. Hii nchi imeenda mbali sana. Mimi sijui Mwalimu Nyerere alichukua nchi alitoa wapi, akizunguka na Land Rover. Hakuna lami hata tone moja. Leo nchi lami inakatiza karibia kila mahali. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan 2021 mpaka sasa hivi VETA wilaya zote Tanzania, VETA mikoa yote Tanzania, na shule za amali 100. Moja wapo inakuja tena kwako bwana. Na hela zimeshakuja. Kwa hiyo tumsemee rais wetu, tusimame naye, tumtetee bila uoga. Bila uoga. Ndugu zangu wa Tanzania nawaambieni tu, bila uoga. Tusije tukakataa pema alafu nini? Pabaya patakuita. Wasema mkataa pema? Mkataa pema? Kwa hiyo rais wetu kazi anayofanya tunampima kwa kazi yake tu. Maendeleo anayoleta tu. Kuna watu watataka kumpima mtu kama ni mrefu au mfupi, mnene au mwembamba, mwanaume au mwanamke, ni mbena au mhehe. Haituhusu. Au vipi bwana? Sisi tutakupima kwa maendeleo unayotuletea hapa nchini. Ndivyo tulivyofundishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na maendeleo ameleta ya kutosha na change imebaki, na nasema tukiendelea na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan 2025, tukienda naye mbele zaidi, nisikilizeni vizuri, yajayo yanafurahisha.